Msikilizaji, katika sehemu ya 9 ya simulizi Wito kutoka Kuzimu, kujua nini kiliendelea, tukatumisha pale ambapo Askofu Verdamari alikuwa amekimbilia kwa askofu mwingine ambaye alikuwa amekaribishwa na askofu huyo, na alikuwa bado yupo kwenye mpango, kwani kazi yake ilikuwa haijafika kwa yeye kuweza kuifanya. Mambo alipokuwa amelibika na kuelezwa kila kitu, alituma gari kwa ajili ya kwenda kumleta askofu huyo ndani ya nyumba yake hiyo ya siri. Muda huo alikuwa naye wakiwa wako hapo sebuleni kwa pamoja. Ndio askofu, nipe habari nzima yote, Kardinali Michael aliongea. Kilichoendelea msikilizaji, tuna pamoja katika sehemu hii hapa ya 9 nitakujuza. Director niko nyuma ya mic, Simulizi Mix ndo andaji wa simulizi. YouTube channel Simulizi Mix na application S Mix up na WhatsApp ni 0677 062012. Tuna pamoja tukiwa tunaelekea mwishoni mwa simulizi, na hii ikiwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu. Mambo sio mazuri kabisa kwa Kadrino. Scorpio na Spider wameuawa na Josephine katiwa nguvuni, Askofu Verdamari alieleza. Ni nani huyo ambaye anafanya haya? Au kuna mwingine? Yule yule kirusi hatari sana ambaye hajazuilika mpaka sasa hivi ndo mfanyaji wa yote haya. Ina maana pamoja na kuongeza nguvu bado huyo kiumbe anafanya haya kweli? Au ni hatari sana, na nilikuwa sijui kama ni hatari namna hii hadi nilipokuwa nimepambana naye mwenyewe. Tazama mwenyewe. Askofu Verdamari alipokuwa ameongea hivyo, alikuwa amefungua sehemu ya ubavu wake ambapo alionekana ni penye rangi nyekundu hivi kutokana na weupe wake. Huyu ni Norbert. Ni kiumbe hatari sana, na hata sikuwahi kabisa kufikiria kwamba kitatokea kiumbe mweusi akanifanya kama hivi. Nilikuwa napambana naye kinguvu sana, hasa baada ya kujua uhatari wake, lakini kutokana na kumwekea dharau mwanzo, haya ndio alionikuta. Pole sana askofu. Sasa inabidi upumzike hapa, nitakuletea mtu aweze kutibu. Miwache nikimbie nyumbani kwangu, kwani sikuiaga familia huko. Kardinali Michael alipokuwa ameongea maneno hayo, alisimama na kisha akawa ametoka ndani ya nyumba hiyo, akimwacha kiongozi wa dini wa kigiza mwenzake akiwa amepumzika sebuleni. Asubuhi iliyofuata, siku ziliyoyoma nazo hatimaye zikawa zimebaki siku 4 tu kati ya siku ambazo alikuwa amepewa na Robert kazi hii hapa iwe kamili. Asubuhi ya siku hii alikuwa ametoka kwenye nyumba yake akiwa ametumia usafiri wake ule ule ambao alikuwa amepatiwa na ofisi. Alivuta mafuta akiwa anaelekea katikati ya jiji la Dar es Salaam. Safari yake ilikuwa ni kuja kuishia kwenye jengo la Tanco 2 lililopo makutano ya barabara ya Sokoine na barabara ya Pamba katikati ya jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni kwenye makao ya Wizara ya Uchumi nchini. Hapo ndipo alipokuwa amepanga kuingia kwa siku hiyo, kuendelea kazi yake ilikuwa imemnyima kabisa muda wa kuwa karibu na familia yake. Hapo alikuwa ameegesha pikipiki yake na kuizima na kisha akawa ameweka ulinzi wa pikipiki yake kama ilivyokuwa kawaida yake. Alipiga hatua kuingia ndani ya jengo hilo ambalo lilikuwa na mlengo wake ndani kwa siku hiyo. Tayari kirekodi sauti kilikuwa kipo ndani ya mfuko wake wa suruali. Alifika hadi mapokezi kwenye ofisi ya katibu mkuu wa wizara hiyo aliyekuwa ana uhakika asilimia zote yuko ofisini kwake. Samahani dada, habari yako? Alimsabahi msichana ambaye alikuwa amemkuta kwenye dawati la katibu muktasi katika ofisi hiyo. Safi kakaangu, nikusaidie nini? Aliitikiwa salamu yake na kisha akawa ameulizwa shida yake ambayo ilikuwa imemfanya kuja katika eneo hilo. Nahitaji kuonana na mheshimiwa, nina mahojiano naye muhimu sana. Nimwambie nani upo hapa? Mwambie Norbert Kaila yuko hapa. Norbert Kaila alivyokuwa amejibu hivyo, yule msichana ambaye alikuwa mkonga wake wa simu alikuwa ameshusha mara moja akiwa ameingiwa na mshangao baada ya kusikia jina hilo. Kumbe ni wewe, yani jinsi ulivyo nilikuwa sijakujua kabisa. Nice smile kama ulivyo uzuri wako. Aliongea kwa anamtazama Norbert usoni. Alipopewa tabasamu naye pia alisifia tabasamu hilo. Uzuri lakini sikuzidi wewe kabisa. Ukiongea unabaki kuwa mzuri, ukitabasamu unabaki kuwa mzuri. Kila ambacho ukifanya unabaki kuwa mzuri tu. Nahisi ukilia pia unabaki kuwa mzuri vile vile. Maneno yakamfanya tabasamu nusura hataki kucheka, lakini alijizuia kutokana na simu ambayo alikuwa ameirudisha sikioni kwa mara ya pili kupokelewa. Halo, bosi, mwandishi Norbert Kaila hapa anakusubiria hapa na maongezi muhimu sana na wewe. Sawa, aliweka mkonga wa simu mara pake kisha kama mtazama na Robert akimwambia. Kasema usubiri kidogo atakuita uingie. Alipoambia maneno hayo hata kuwa mbishi kabisa, yeye alienda kukaa kwenye kiti cha kusubiri. Alikaa hapo kwa takriban dakika 5 ambapo alimuona mtu ambaye alikuwa amevaa nguo za mafundi akiwa anasogea eneo la katibu muktasi.
Dada mzee kaniita huko ndani nikatengeneze koki ya sinki ya kunawia, aliongea fundi huyo. Okay, ngoja nimpe taarifa. Katibu Muktasi akawa ameongea na kisha kama amenyanyua simu yake na kupiga kwa mara nyingine tena. Alisikiliza simu hiyo kwa dakika kadhaa na kisha akawa amekubali amri aliyokuwa amepewa. Unaweza ukaenda. Na Robert pia amekuruhusu ingie ndani, anakusubiria huko, alimwambia pia. Na Robert naye akawa amenyanyuka kwa taratibu sana. Muda tayari yule fundi ambaye alionekanika alikuwa ni mwenye haraka sana alikuwa ameshazama ndani ya ofisi ya katibu wa wizara hiyo. Alijiinua kwenye kiti hicho baada ya kuruhusiwa kuingia humo ndani. Alitembea kwa mwendo taratibu sana kwa ameingiza mikono yake mfukoni. Alikuwa amekiwasha kile kifaa alipokuwa ameingiza mkono wake mfukoni na kisha akawa amesogelea mlango wa ofisi ya mlengo wake. Alipiga hatua kuingia ndani ambapo alitokea kwenye ofisi ya kisasa sana ambayo ilikuwa ina kiyoyozi ndani yake. Ubaridi wa kiyoyozi hicho ndio ambao ulikuwa umemkaribisha kabla hata mwenye ofisi hiyo hajanyanyua mdomo wake kumkaribisha. Alikutana na mandhari ambayo ilikuwa imejaa usafi uliopitiliza, ambapo mbele yake kulikuwa kuna mzee wa makamo ambaye alikuwa ni mwembamba. Kichwani mzee huyo alionekanika ni mwenye kupungukiwa nywele sehemu ya utosini. Alibakiwa na nywele zilizokuwa ziko juu ya paji la uso pamoja na nyingine zilizokuwa zimeanzia kwenye sehemu ya nyuma baada ya utosi huo. Alikuwa amevaa miwani ya macho ya bei ghali sana ambayo ilimkaa vyema. Alikuwa amefuga sharubu za wastani. Alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi ambaye alikuwa amemlenga ndani ya siku hiyo. Alipomwona tu tabasamu na kisha kama amepiga hatua kusogea zaidi karibu ili aweze kumtia homa ya kuhara kama alivyokuwa amewatia wengine waliopita kabla. Tabasamu la mwenyeji wake lilimfanya azidi kuwa na hali ya kuweza kumtia homa ya kuhara, kwani alikuwa ni mmoja kati ya waliokuwa. Alipokuwa amepiga hatua hata kufikia hatua mbili, alisikia kitu kizito sana kikitua kwenye eneo la chini kidogo ya kisogo chake. Taratibu alianza kujisikia hali ya kupungua uwezo wake wa kuona na ukizunguzungu kikali kikiwa kinamkumba. Alipomtazama mwenyeji wake alimuona akiwa na tabasamu lile lile. Na akaishiwa nguvu kabisa na alianza kwenda chini kwa taratibu huku akiwa anasikia kicheko cha kejeli kutoka kwa mmiliki wa ofisi hiyo. Kaila, umepata ulichoki. Maneno ya mwisho kuyasikia ndani ya masikio yake yalikuwa ni hayo. Tena hayakumalizika kabisa kwani fahamu zilikuwa zimeshamtoka tayari. Hakika alikuwa amepatikanika kabisa kutokana na kuzidiwa mbinu. Sasa hana uwezo kabisa wa kuweza kufanya kingine chochote kile. Mwenyeji wake pamoja na yule fundi ambaye alikuwa yuko ndani ya ofisi hiyo ambaye mwanzoni hakumtilia maanani, walipeana ishara ya dole gumba. Kitendo hicho kilikuwa ni mpango kabambe ambao ulikuwa umesukwa na ukasukika. Watu walibaki kwa tabasamu tu kwa kuweza kumtia nguvuni, kwani tayari sifa zake walikuwa wameshazisikia kama alikuwa ni mjanja sana. Mwenyeji wake alinyanyuka pale kitini alipokuwa amekaa na kujiongea hadi eneo ambalo Robert alikuwa ameangukia. Alimpiga teke la kumsukuma na kumpelekea ageuke chali, kwani alikuwa yupo kifudifudi. Simba hachezesha rubu hata siku moja. Sasa kakuparua na kucha, aliongea huku akiwa anamtizama mateka wake huyo kwa dharau kuu sana. Ilivyokuwa Matumbo ya kuhara aliyokuwa ameiachia baadhi ya wale ambao walikuwa wapo kwenye mtandao wa ufisadi katika siku iliyopita ndio ilifanya kamishna aweze kukutana na wenzake ambao walikuwa mtandao mmoja aliyokuwa akiwajua. Walikuwa mbaki wawili tu ambao mmoja alikuwa ni huyo katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi na mwingine alikuwa ni Kardinali Michael. Wote walikuwa wameambiwa ikiwa kama ataingia kwenye eneo lao lazima wamweke kwenye mtego wa kamato. Hilo ndilo ambalo lilikuwa limefanyika bila Norbert mwenyewe kujua wala hata mheshimiwa kuambiwa, kwani wala waheshimiwa kuambiwa, kwani haikuwa na umuhimu wa kuambia mtu huyo awe amewekwa nguvuni. Norbert alipoingia kwenye eneo la ofisi ambalo lilikuwa na mtego ulimnasa. Hakujua kabisa kwamba tayari kulikuwa kuna mpango ambao ulikuwa umeundwa. Alichojua ni lazima wale ambao walikuwa wamewapitia jana watakuwa wamechanganyikiwa sana kiasi cha kushindwa kufikiria jambo jingine lolote lile. Hakujua mmoja wao kati aliyokuwa amewatembelea jana bado akili yake ilikuwa ipo sawa, na ndio huyo ambaye alikuwa amefanya mipango ya kila namna afute aibu ambayo ilikuwa nayo. Alipofika kwenye ofisi ya katibu muktasi na kumwambia kwamba alikuwa akitaka kuonana na katibu mkuu, hakujua kabisa kwamba kupewa taarifa ya mhusika mkuu juu ya kuonana naye ilikuwa ni kama alikuwa amempa muda wa kusuka mpango. Muda ambao alikuwa ameambiwa kwamba asubiri hapo nje. Mhusika mkuu muda huo alikuwa akiwasiliana na mmoja kati ya vijana wao kuja kutekeleza kazi.
Kijana huyo alikuwa ni yule fundi ambaye alikuwa ameingia ofisini humo. Norbert bila hata ya kujua aliingia hapo na fundi huyo ambaye alikuwa amejibana kwenye mlango alichukua kifaa muhimu sana miongoni mwa vifaa ambavyo alikuwa amekuja navyo. Ilikuwa ni spana kubwa sana ambayo inayotumika kufungua koki za maji, ndio ambayo alikuwa ameishika. Windo lao lilipoingia tu kwenye anga zao, kilichofuata ni ile spana ambayo ilishuka kwenye kisogo chake na kumpoteza fahamu zote. Haikupita muda mrefu tangu Norbert aanguke. Katibu mkuu alikuwa ameagizwa na bosi wake mahali hapo na akawa ametoka kwenye eneo lake la kazi. Yule fundi alitumia nafasi hiyo ambayo ilikuwa imepangwa na katibu mkuu kumchukua teka lao huyo na kisha kuondoka nalo katika eneo hilo. Ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa imepangwa ya kumtoa yule binti mahali alipokuwa ili aweze kumtoa Norbert ofisini humo, na alifanikiwa. Yule fundi mhalifu alimshusha Norbert kwenye ngazi ya dharura ya ghorofa hiyo hadi chini, akampakia kwenye gari lake alilokuwa amekuja nalo hapo akiwa na mwenzake humo ndani. Baada ya kuingizwa tu humo ndani ya gari, alifungwa kamba na kisha akawa ameshikiliwa barabara. Safari ya kuondoka hapo wizarani ndio ilikuwa imeanza baada ya kazi hiyo kukamilika. Ilikuwa ni kitendo ambacho kimefanywa kimya kimya sana na haikujulikana na mtu yoyote yule hadi wanaondoka kwenye eneo hilo baada ya kukamilisha kazi yao iliyokuwa imewaleta mara hapo. Fahamu zilikuja kumrudia Norbert alipokuwa amejikuta yuko ndani ya chumba ambacho kilikuwa na giza sana. Alikuwa amefungwa kwenye nguzo moja ndefu sana mithili ya mtu ambaye alikuwa amesulubiwa msalabani. Mkononi na miguuni kwenye nguzo hiyo alikuwa amefungwa kamba ngumu sana ambayo ilimuumiza mikono kutokana na kukazwa kweli kweli. Alipoangaza ndani ya chumba hicho bado hakuwa amejua alikuwa yuko wapi. Akili ilipokuja kumkaa vizuri amekuja kujua kwamba alikuwa yupo ndani ya chumba ambacho kilikuwa na giza sana. Alijua kabisa kwamba alikuwa ameingia mtegoni katika siku ambayo hakutarajia kabisa kwamba angeweza kuingia mtegoni kinamna ile. Mbona akajilaumu sana kwa kufanya kosa na kujiamini kupita kiasi alipokuwa ameingia ndani ya ofisi hiyo. Aliona kama asingejiamini namna ile basi hayo yasingemkuta kabisa na angeweza hata kujikomboa kutoka kwenye balaa kama hilo ambalo lilikuwa limempata tayari. Alikuwa yuko ndani ya chumba hicho ambacho kilikuwa hakina dirisha hata moja na kufanya humo ndani kuwe na joto kali sana. Giza la humo ndani alipokuja kulizoea, alikuja kujua kwamba ilikuwa ni sehemu ya ghala au chumba kimojawapo ndani ya kiwanda ambacho hakujua ilikuwa ni kipi. Alikuja kujua kuwa muda ulikuwa umeenda sana baada ya njaa kuanza kumsumbua kwenye tumbo lake, lakini hakujali kabisa. Akaendelea kwenye mazingira hayo huku nguvu tayari zikiwa zimeanza kumuishia. Alikuja kufunguliwa mlango katika muda ambao hapo alibaini kuwa giza lilikuwa tayari limeshaingia kutokana na kuonekanika hakuwa dalili ya mwanga huko nje. Alijua kabisa kwamba chumba hicho alichokuwa amefungiwa kwamba mlango wake haukuwa ndani baada ya kusikia mlio wa gari ukiwa unasikia kwa nje. Mlango ulipofunguliwa aliona kundi la watu ambao walikuwa wamepatwa na homa ya kuhara ambayo walikuwa wameisambaza wakiingia humo ndani wakiwa wameongozana na kamishna Bikishimba, katibu mkuu Wizara ya Nishati na Madini Bwana Moshi, na yule katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi. Walipomuona tu walitoa matabasamu yao tu. Kaila, umeona matokeo ya ukaidi wako kwa sasa hivi. Siku nzima upo humu ndani na hujala chochote kile. Kamishna alikuwa ameongea kwa anamsogelea karibu. Na hautokula humu ndani uishiwe nguvu na ufe hapo hapo. Hatutaki kabisa kukuua na mikono yetu sisi hapa. Yote ni kwa ubishi wako tu, yani ungekubali hata upokee hongo yetu tu na uachane kabisa na huo upuzi wako, ungelikuwa huko mtaani sasa hivi hapo na dunda tu. Bwana Moshi naye alimsema, sawa sawa handsome mwenye mvuto. Dawa ya mabinti leo hii hapa utaishia hapo kwenye nguzo kwa ukaidi wako huo wa kijinga tu. Eti unakataa hela kisa tu uzalendo. Wewe wazalendo? Eti unakataa hela kisa uzalendo. Wewe wazalendo walikuwa na kina hayati Sokoine kule, kijana wangu. Na nataka ufe huku kunajifunza kuwa upekuzi sio mzuri. Mrs. Kishimba alikuwa ameongea. Yaani wewe hujui kitu kabisa kuhusu hii nchi. Unajifanya kwamba wewe ni mjuaji sana yani. Tumesoma kwa shida kwenye udogo wetu huku tukiwa tunashuhudia ulanguzi uliokuwa umetupa tabu sisi wa chini. Sasa tumeipata nafasi, kwa nini tusijivunie wenyewe? Eh? Nataka ujue uzalendo hakuna sasa hivi, ni pesa tu. Katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi alikuwa ameongea. Muda huo yule katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Alitaka kumpiga risasi, alisogea karibu kwa akiwa anacheka kweli kweli. Niambie Jet Li wangu, siwe jana ambalo ulikuwa umepiga bastola yangu teke na kisha ukawa umeruka pembeni kama unacheza bodyguard, kiko wapi sasa? Unaishia kufa kwa upumbavu wako tu. Yaani wenzako ambao walikuwa wakikaa kimya ulikuwa ukiona kwamba ni wajinga sana, sio? Sasa upelelezi wako na uandishi wako wa habari ni kwishinei. Katibu wa Wizara ya Nishati na Madini alikuwa ameongea kwa kejeli sana. Sijakataa nitakufa ndio, ila inabidi mfikirie kwa umakini sana juu yenu. Nani atakayepona hapo? Mnafikiri kwamba ndio mtapona hapo? Laptop zote 5 zipo mikononi mwa jamaa wa majamaa. Mtu pekee aliyebakia katika watu ambao walikuwa wamefanya utafiti wa kujua kuhusu ufisadi wenu, na anayo ile yenye ripoti kamili. Mkumbuke ni yeye tu ambaye anaweza kuchambua lile neno la siri. Sasa kazi kwenu. Nibert kama maneno ambayo wafanya wote waliokuwa humo ndani wakae kimya ghafla na wakawa wameanza kutazamana kila mmoja kutokana na habari hiyo ilikuwa imewaletea homa tena. Mimi na wenzangu tulipokuwa tumeitwa wahanga hamkuwa mkijua maana yake. Sasa ndio hii hapa. Sisi ni waandishi tulio tayari kufa na kwa ajili ya kuongea ukweli tu. Najua nitakufa tu hapa nikifika kesho kwa vidonda vya tumbo na njaa hii hapa, ila hilo mkubali kabisa kwamba mmekwisha ninyi. Ule ushahidi mkiomba rushwa upo kamili kwa wenzangu. Norbert alikuwa ameongea kwa anatia chumvi katika maneno yake. Hakuwa ni mgonjwa, ila alikuwa ameamua tu awaadae, kwani wangelikuwa hapo makini na yeye, hapo ndipo angeweza kuwazidi akili wote. Tunaondoka Kaila, ila tutarudi na dawa yako. Kamishna alisema akiwa ameanza kubabaika na kisha akawa ametoka ndani ya chumba hicho. Alifuatiwa na wenzake wote ambao walikuwa wameanza kuingiwa na unyonge kutokana na maneno hayo ambayo alikuwa ameambiwa na Norbert Kaila, ambaye alikuwa yuko tayari kwa lolote lile. Zilipita siku mbili hakuwa amepata chakula na alikuwa akilalamika sana kuwa tumbo lilikuwa linamuuma. Hakuna aliyekuwa anamsikiliza humo ndani. Baada ya kupiga kelele kwa muda mrefu sana, hatimaye majira ya alasiri Norbert alionekanika akiwa ametulia tu. Walinzi ambao walikuwa kwa eneo hilo walikuja kumwangalia na kuangalia pumzi zake, hawakuona dalili ya kupumua kwake. Hilo lilifanya wote kwa pamoja wamshushe hapo alipokuwa amefungwa. Walikuwa wakizani kwamba alikuwa ameaga dunia tayari, kumbe ilikuwa ni hila tu. Hakuwa na vidonda vya tumbo wala vya utumbo. Walipomweka chini alianza kizaazaa, ingawa hakuwa na nguvu vizuri kutokana na kutokula kwa siku mbili. Alianza kuwachota wote wawili kwa miguu yake aliyokuwa ameizungusha kama feni. Walipoanguka aliwawahi kila mmoja katika shingo zao. Mmoja alimbana kwa miguu yake na mwingine alikuwa amemkamata kwa mikono yake, ingawa hakuwa kabisa na nguvu. Hakutaka kabisa kuachia shingo zao hizo hao watu hadi pale walipokuwa wametulia, kuashiria kwamba hawakuwa na uhai. Hapo alijiinua kwa mpekua mmoja na kuchukua funguo za umo. Alifanikiwa kutoka nje ambapo alijikuta akiwa ndani ya ghala ambayo alikuwa anaijua vyema kabisa. Ilikuwa ni ghala ambayo ilikuwa ipo maeneo ya Mwembe Yanga kule ambako Josephine alijaribu kumtia nguvuni kwenye kisa cha mtu kutoka gizani na akameshindwa. Robert alipokuwa ametoka nje ya ghala hiyo kwenye sehemu ambayo alikuwa amefungiwa, aliuendea uzio wa nyumba hiyo kwenye upande ambao ulikuwa upo karibu na paa la kibanda kidogo hivi kilichokuwa kipo nyuma ya ghala hiyo. Alipanda hicho kibanda na kisha akawa ameshika ukuta na kutoka nje akiwa yupo na uchafu mwingi sana. Hapo alijikongoja kwa taratibu sana, kwani hakukuwa na umbali mkubwa sana kutoka pale alipokuwa akiishi, ingawa hakuwa akijulikanika kama alikuwa na nyumba maeneo hayo. Alifanikiwa kufika Temeke alipokuwa akiishi na aliingia ndani ya nyumba yake. Baada ya kuingia ndani kwake alishusha pumzi kwa kuweza kutoroka kule ambako alikuwa amewekwa mateka. Ndani ya siku hii ilikuwa ni siku ya Jumatano, ambapo siku mbili tu zilikuwa zimebakia katika muda aliokuwa amepewa na Robert. Pia ilikuwa ni siku ambayo Rais Zuberi kwa mara ya mwisho atalala nje ya Tanzania kabla hajarejea nchini siku inayofuata. Ndani ya siku hii agizo jingine lilikuwa limetoka kwa rais akiwa yuko nje kabla hajarudi nchini. Agizo hilo lilikuwa ni kuzuia hati zote za kusafiri kwa watumishi wa umma mpaka atakapokuwa amerudi. Agizo hilo lilikuwa limetangazwa kwenye vyombo vya habari, jambo ambalo lilizidi kuwashangaza wengi, hasa wale ambao walikuwa ni watumishi wa umma. Kikundi cha watu ambao walikuwa wakijiandaa waondoke nje ya nchi, mambo yalikuwa ni mabaya sana, ikashindikana kabisa.
Siku ya Jumamosi kutarajiwa kwamba kulikuwa kuna ziara rais wa Marekani ilikuwa imewekwa kuwa ni sababu kuu ya kuweza kuwazuia. Watumishi wote wa umma walikuwa wanatakiwa waanze maandalizi mapema sana ya kumpokea rais huyo ambaye mwenyeji wake alikuwa akitangulia siku inayofuata. Hilo lilikuwa ni suala ambalo lilipokewa vizuri sana kwa wafujaji uchumi ndani ya nchi. Waliamini kabisa kwamba bajeti maalum ingetengwa kwa ajili ya ziara hiyo, jambo ambalo kwa kulisubiria kwa hamu sana waweze kuzifuja pesa kwa mara nyingine kabisa. Wengine wale waliokuwa wakihusika walikuwa wameshateuliwa haraka sana na makamu wa rais, au waliambiwa kabisa kwamba Rais Zuberi akifika tu mapema asubuhi ya siku inayofuata alikuwa akitaka sana kuongea nao baada ya kupumzika na uchovu wa safari. Ilikuwa ni neema kabisa kwa wafujaji hao, kwani waliona kwamba walikuwa wakifuja kwa mara ya mwisho kabla ya kutoroka. Waliamini kabisa kwamba siku yenye bomu walilokuwa wakilizuia lisilipuke lingelipuka kutokana na kuwa lilikuwa liko mikononi mwa watu wengine kabisa. Walikuwa kana furaha wakiingojea kwa hamu sana hiyo siku ya kuja huyo kiongozi mwenye jina kubwa duniani ili waweze kujichumia kupitia ujio wake. Waliamini kabisa kwamba serikali ingetenga bajeti kubwa sana kwa ujio wake huyo kwa shughuli mbalimbali, na kwa kuwa walikuwa wameaminiwa wao, waliona hiyo ilikuwa nafasi yao. Majira ya jioni, Norbert alikuwa amesharudiwa na nguvu zake ambazo hazikuwepo hapo awali kutokana na kukosa mlo. Alikuwa ameshapata mlo stahiki ambao ulikuwa umerudisha nguvu zake zilizokuwa zimepotea. Alikuwa pia amejisafisha mwili wake kutokana na kukaa siku mbili bila kujisafisha. Baada ya hapo alikuwa ametoka na kwenda kule ambako alikuwa amemwacha jama wa majama, akiwa amemficha kwa muda huo ambao hali ya hewa ya usalama wake ilikuwa imetibuka kweli kweli. Alimkuta akiwa yupo kama alivyokuwa amemwacha. Walipoonana, kitu cha kwanza kabisa kuulizwa ilikuwa ni kutoonekana kwake. Jambo hilo ndio alikuwa amekimbilia kuulizwa kutokana na kuadimika sana. Na walibidi atumie wasaa huo kumwelezea kila kitu ambacho kilikuwa kimemkuta hadi akawa namna hiyo. Ule ni mtandao mpana sana Kaila, ujue. Hivyo hawaingiliwi tu wale. Jamaa majama alimueleza. Kujiamini sana huondoa umakini, naamini kabisa sitolifanya kosa kama hili tena. Norbert alikuwa ameongea. Sasa mpango uko hivi, maana mheshimiwa anateseka tu bila hatia yote ile. Kuwa na subira jamaa. Mpango kila kitu ni kesho kutwa. Leo hii wewe pumzika tu, mimi naenda kumaliza kazi. Okay, ila majamaa hawajakufinya kweli wale? Hawajanigusa hata, eti walikuwa wanataka nife kwa njaa. Nikawa natafuta golden, ndio hiyo hapo nimeipata. Uwe makini sana. Hilo hata usihofu kabisa ndugu, nipo makini sana. Baada ya kuongea maneno hayo, Norbert alikuwa amenyanyuka na kisha akasema, nina kiporo cha kuifanya hapa baadaye panapo majaliwa ndugu. Hamna shida ndugu yangu. Baada ya kuagana hapo, alikuwa ametoka hadi nje ya nyumba hiyo akiwa hajatumia usafiri wowote ule. Hesabu yake yote ilikuwa ni kwenda kuichukua ile pikipiki yake ambayo alikuwa ameiacha kule wizarani katika muda huo, kwani aliamini kabisa kwamba haitokuwa imeondolewa eneo lile kutokana na ulinzi iliyokuwa nao. Upande mwingine wa simulizi, jamani, mambo magumu huko. Kamishna kaongea majira ya jioni kwenye kikao walichokuwa wameitana kwenye chumba cha hoteli. Kuna nini kamishna? Bikishimba alikuwa ameuliza akiwa hajaelewa kabisa. Swali hilo lilifanya wengine nao pia waulize, kwani alionekanika kuwa na uso ambao ulikuwa umechachawa kweli kweli. Kaila ametoroka na kaua walinzi wote wawili. Aliwajibu wote huku akionekanika kuchanganyikiwa sana. Oho, sasa atatuvua nguo jamani. Bwana Moshi aliongea akionekanika kuchoka kabla hajachoshwa kwa taarifa hiyo iliyokuwekwa hapo. Moshi, calm down. Bado muda upo. Tujue jinsi gani tunaweza kuokoka hapa na pia tumnyamazishe huyo mtu. Katibu wa Wizara ya Uchukuzi alikuwa ameongea. Ehe, Shija umeongea hapo, sio muda wa kukata tamaa. Bado tuna nafasi ya kuweza kumshikisha adabu huyu mtoto, tusimuhofie kisa tu ni mpelelezi wa daraja la juu sana. Tunaye askofu naye pia ni dawa tosha kabisa kwake. Kamishna alikuwa ameongea. Muda mchache baadaye Norbert alikuwa amefika hadi kwenye jengo la Wizara ya Uchukuzi. Aliingia ndani ya uzio wa jengo hilo pasipo hata kuwa na hofu na kitu chochote kile.
Alienda ilipo pikipiki ambayo alikuwa ameikuta ikiwa iko pale pale. Pembeni kulikuwa kuna magari ambayo alikuwa ameegeshwa. Hakujali kabisa magari hayo yote, yalifika tu kwenye pikipiki yake hiyo, akametoa ulinzi wake na kisha akamepanda. Aliiwasha na kisha akameitoa hadi eneo zuri kabisa kwa yeye kuendesha. Hapo aliweka gia na kutoka nayo nje. Aliweka gia nzuri ambayo ilimwezesha kuondoka kwa kasi alipokuwa amekuja maeneo ya Kariakoo kulipokuwa kuna makutano barabara ambapo taa zilikuwa zimewaka nyekundu upande wake. Upande barabara ambayo magari yalikuwa yakielekea barabara ya Kilwa, magari yalikuwa yameruhusiwa mengi sana, hivyo hakuwa na uwezo hata wa kujipenyeza avuke maeneo hayo. Alipokuwa amefika eneo hilo ndipo alipokuwa ameweza kuiona gari hiyo ilikuwa iko pale kwenye maegesho ikiwa inakuja hapo. Aliamua kujipenyeza katikati ya magari mengine, akaenda mbele na kuifanya gari hiyo ibaki nyuma. Alisa alikuwa akifuatiliwa kutokana na gari hiyo kuwa ipo kwenye mazingira ambayo ni eneo alilokuwa amekumbwa na mabalaa. Mataa yaliporuhusu alivuta mafuta kwa nguvu sana kama elekea moja kwa moja ambapo alikuja kuingia kwenye barabara ambayo ilikuwa ikienda mtaa wa Shauri Moyo baada ya kuivuka Shoprite kwenye eneo ambalo mabasi ya Raha Leo yalikuwa yakianzia safari. Alipoingia njia aliendesha mwendo wa wastani sana kutokana na uwepo wa reli zilizokuwa zikipita eneo hilo. Alipozivuka reli hizo ndipo alipokunja hadi eneo ambalo baada ya kuvuka makao ya basi la Raha Leo yaendayo jijini Tanga. Hapo kulikuwa kuna sehemu nyingine za fundi wa magari ambapo kulikuwa kuna sehemu moja ya duka likiwa liko wazi. Na Robert alichomeka pikipiki yake ndani ya sehemu ya kupangisha duka ambayo haikuwa na milango na kisha aliizima na kutulia eneo hilo kama hakuwa ni yeye vile. Alikaa kwenye eneo ambalo lilikuwa na giza huku akiwa anasubiria kwa hamu sana huyo ambaye alikuwa akimfuata aweze kufika eneo hilo. Haikupita muda kama hisia zake kulikuwa anamwambia kweli gari ile ikaonekanika na ilikuja kwa kasi sana na kisha ikawa imesimama kwenye tawi la benki ya NMB. Aliona mtu akiwa anashuka ndani ya gari hiyo akiwa ni mwenye kushangaa sana eneo hilo kwani hakumuona alikuwa ameelekea wapi. Uwepo wa njia panda mbele lazima kungeweza kumtatiza na asijue alikuwa ameelekea wapi. Kulikuwa na njia ambayo ilikuwa ikielekea jengo la Machinga Karume na kulikuwa na njia ambayo ilikuwa ikielekea soko kuu la mitumba ya Mchikichini. Pia kulikuwa na njia ambayo ilikuwa ikielekea mahali ambapo ipo shule ya msingi Uhuru, ukiachana na njia ile ambayo alikuwa ametokea mwenyewe. Hivyo ni lazima asingelijua kabisa kwamba alikuwa ameelekea upande gani. Alimuona huyo mtu akiwa anaulizia sana kwa watu ambao walikuwa wako kwenye hilo eneo na kisha kama amepanda ndani ya gari na kuondoka. Hapo Robert akawa amesubiri kwa dakika takriban 10 tangu alipokuwa ameondoka, ndipo alipoendea pikipiki yake. Alipanda pikipiki hiyo na kuiwasha kisha akawa ametoa ndani ya eneo hilo la duka na la kupangisha ambalo halikuwa limemaliziwa. Aliingia barabarani na kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Asubuhi. Ndani ya siku hii majira ya asubuhi ilimkuta Robert akiwa yupo ndani ya jengo Wizara ya Mambo ya Ndani akiwa ameitwa. Ulikuwa ni wito wa mkuu wa jeshi la polisi nchini ambaye alikuwa akiusudu sana kazi yake kama mwanahabari. Norbert aliitikia wito wa IGP Mbwambo ndani ya siku hiyo, kwani ndiye ambaye alikuwa akifanya kazi yake kizalendo miongoni mwa maofisa wachache ndani ya jeshi hilo waliokuwa wakifanya hivyo. Muda huo alikuwa yuko ndani ya ofisi hiyo, alikuwa akitazamana na mandhari ya ofisi huku pia akitazamana na mwenyeji wake ambaye ndiye alikuwa amemuita asubuhi hiyo. Siku hiyo Robert alikuwa yuko ndani ya vazi nadhifu la suti nyeusi iliyokuwa imemkaa vyema na usoni alikuwa na miwani ya giza ambayo ilizidi kufanya muonekano wake uwe ni wa kipekee kweli kweli. Ndio IGP, alimwambia mwenyeji wake baada ya kufika kukaa hapo kwenye kiti ikiwa zimepita sekunde kadhaa tangu wasalimiane. Robert, natambua kwamba ni mwandishi mmojawapo kati ya waandishi wenye kuaminika sana ndani ya nchi. IGP Mbwambo alikuwa ameongea kuna Robert akiwa anatikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa akimuelewa. Akaendelea kusema, siku mbili zijazo, yani siku ya Jumamosi, ndani ya nchi, Rais wa Marekani anatarajia kuwasili hapa nchini kwa ziara maalum. Hivyo katika kikao hicho cha kupanga maandalizi ya mwishoni kabisa, unaomba wewe uwepo, kwani mheshimiwa atakayeongoza kikao hicho atawasili leo hii hapa muda wote kuanzia hivi sasa akitoka ziarani. Leo atapumzika na kisha kesho ndio siku maalum tena asubuhi.
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa nini hamkumteua mwandishi mwingine wa habari mpaka mkaniteua mimi tu? Ausiri wa kikao hicho ndio ambao umefanya wewe uteuliwe, kwani tunatambua kabisa kwamba hakuna awezaye kukaa na mambo nyeti kama haya miongoni mwa wanahabari isipokuwa wewe tu. Wengi wa wanahabari wanafanya kazi kimaslahi zaidi, hivyo wewe ndio mtu pekee ambaye unafanya kazi kizalendo na unaweza kukaa na jambo ambalo halitakiwi kusemwa, ingawa ukilisema linakuingizia pesa sana. Sasa nimekuelewa. Utaratibu ni upi? Kwanza shika hii hapa kadi maalum kesho kwa ajili ya kikao hicho Ikulu. Ukifika langoni utaonyesha na wewe pia utaruhusiwa kuingia. IGP Mbwambo aliongea huku akiwa anachukua kadi maalum ambayo ilikuwa na mfuko wa kitambulisho cha kuvaa shingoni akampatia. Sawa, nimekuelewa, hamna tatizo. Kikao hicho kinahusu jinsi ambavyo mtajipanga kwenye kuwasili kwa rais huyo mgeni. Hakuna kingine. Kamera na sauti ni marufuku kabisa, usije ukasema kwamba sikukwambia kwa ukuta kwa ukuta. Bora IGP. Natambua ninachokifanya. Okay, sina la ziada, unaweza kwenda tu. Na tutakutana kesho Ikulu kwenye kikao hicho. Nashukuru sana. Robert alikuwa amesimama baada ya kutoa shukrani hizo na kisha akamepeana mkono na IGP Mbwambo. Baada ya hapo alitoka nje ya ofisi ya IGP. Saa 4 asubuhi, ndege ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maarufu kama NH1 ilionekana ikishuka taratibu kwenye eneo maalumu ambalo ndege hushuka. Ilikuwa ipo kwa kasi sana muda huo ilipokuwa inatua. Ilikuwa ikishuka chini kabisa na kisha matairi yake yalitoka taratibu, iligusa ardhi ya uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, kisha ikawa imekimbia juu ya uwanja huo kwa kasi sana hadi eneo maalum la kutua ambapo kulikuwa kumewekwa zulia jekundu juu yake. Hapo ndipo iliweka kituo chake baada ya kupunguza mwendo. Wanausalama mbalimbali walikuwa wamejipanga kwenye uwanja huo katika muda ambao mlango wa ndege hiyo ulikuwa unafunguliwa. Akaonekana Rais Zuberi akiwa ni mwenye tabasamu kubwa sana akishuka kwenye ndege hiyo kwa mwendo wa taratibu sana. Heshima juu yake zilitoka kwa muda huo alikokuwa akishuka ndani ya ndege hiyo akiwa yupo na ADC wake, yani bodyguard wake kwa nyuma, aliyekuwa amebeba vitu vyake muhimu. Baada ya kupokea heshima zote muhimu, aliongozwa na walinzi wake ambao walikuwa wakitoa ulinzi wake wa hali ya juu sana. Wakaenda hadi sehemu maalum ambapo kulikuwa kuna msururu wa magari yaliyokuwa yakitumika kwenye msafara wake yakiwa yamejipanga vilivyo. Aliingia ndani ya gari ambalo alikuwa anatakiwa kuwepo ndani yake katika muda ambao alikuwa akielekea Ikulu. Baada ya muda mfupi, msafara huo ulianza kutoka hapo uwanja wa ndege kwa mwendo wa wastani hadi ilipo barabara ya Mwalimu Nyerere. Uliingia barabara ya Mwalimu Nyerere kwa mwendo wa kasi sana kutokana na barabara kuwa imeondolewa magari yake yote kwa muda huo. Ving'ola vya pikipiki kadhaa zilizokuwa ziko mbuka kwa nguvu sana katika muda ambao maaskari wa usalama barabarani ambao ndio walikuwa ni madereva wa pikipiki hizo walikuwa wakivuta mafuta kwa nguvu sana kuendana na kasi ya msafara huo jinsi ilivyo. Baada ya dakika takriban 15 msafara huo ulikuja kuingia ndani ya eneo la Magogoni na kisha ukaelekea moja kwa moja hadi Ikulu iliyokuwa ipo ndani ya kata hiyo. Ulifika mlangoni kwenye mlango ambao ulikuwa na nembo ya kitaifa katikati. Ulikuwa ni mlango wenye kuongozwa na mitambo maalumu ya umeme ambapo ilifunguka yenyewe huku ile nembo ya taifa ambayo ilikuwa ipo katikati yake ikigawanyika. Uliingia ndani kabisa hadi kwenye eneo maalumu ambalo Rais Zuberi alikuwa ameshuka kwa anapata mapokezi maalumu mazuri sana ya kurudi safari kutoka kwa mke wake pamoja na vijana wake waliokuwa wakimsubiri kwa hamu sana aweze kufika hapo ndani ya siku hiyo. Rais Zuberi alikuwa ameingia ndani ya Ikulu ambapo alienda kukaa na familia yake moja kwa moja baada tu ya kukaa nje kwa muda wa siku kadhaa bila kuonana nayo. Ulikuwa ni muda ambao wale ambao walikuwa wakihitajika kwa ajili ya kikao Ikulu iliyokuwa inafuata walikuwa wakijiandaa maandalizi ya kuelekea huko. Karibu kila ambaye alikuwa na jeuli ya pesa alikuwa akifanya kufuri ya maandalizi hayo kutokana na siku hiyo walikuwa wakienda kuonana na Rais Zuberi. Ilipofikia majira ya mchana tayari alikuwa amesha yanufaisha maduka mengi sana ambayo alikuwa akiuza vitu vya bei ghali sana. Karibu kila ambaye alikuwa akihitajika kwenye kikao hicho alikuwa amenunua kitu kipya atakachokuwa amekitumia kwa ajili ya kikao hicho na pia kwa ajili ya siku hiyo moja tu mbele. Baada ya kikao hicho walipokuwa wamepewa taarifa ya uwepo wa ugeni mkubwa sana nchini humo ambao haukuwa kujulikanika na vyombo vya habari vya ughaibuni. Ugeni huo ulikuwa una sababu maalumu na ungeweza kuwasili hapo ndani ya muda wote ule. Hivyo walifanya maandalizi hayo ya kuongeza vitu ambavyo vingine walikuwa navyo hadi wakawa hawawezi kabisa kuvirudia. Walikuwa wakizitumia kwa nguvu sana fedha zilizokuwa zimepatikanika baada ya kubanwa akina baba Kabwela, huku wale ambao walikuwa wanatakiwa kuingizia serikalini wakiwa wanawakingia ngao linapokuwa limekuja suala la kulipa kodi ili nchi inufaike na kodi zao. Hakika hawakujali kabisa kwamba hizo fedha zilikuwa zinahitajika sana kwa ajili ya kuendesha maendeleo ya ndani ya nchi. Wao walikuwa wanachojali ilikuwa ni kuzitumia tu. Walikuwa wakilipwa kiasi kikubwa sana cha pesa kama mshahara pamoja na marupurupu mengine, lakini wao walikuwa wasioridhika kabisa. Muda huo walikuwa wakichukua mavazi hayo ili waende kula pesa za wananchi vizuri, baada ya kusikia kulikuwa kuna ziara kubwa ambayo ilikuwa ikiingia hapo nchini kutoka nje ya nchi. Waliona kwamba hiyo ndio ilikuwa ni nafasi pekee ya kuweza kuzitumia tu pesa za wananchi kwa ajili ya ziara hiyo, kwani ilikuwa ni lazima itengwe bajeti kwa ajili yake. Magari mbalimbali ya kianasa waliokuwa wakiyatumia yalikuwa yakirandaranda kwenye maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yakiuzwa bidhaa mbalimbali ghali sana kwa ajili ya wao kununua vitu hivyo. Walikuwa wameacha sehemu zao za kazi zilizokuwa zikiwahitaji sana kwa ajili ya kuzidi kuleta maendeleo, wakaja huko ambako walikuwa wamejali maslahi yao binafsi tu. Hawakujali kabisa kama kuondoka ndani ya ofisi ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa maendeleo ya taifa hili ambalo bado lilikuwa halijafikia hadhi ya kuitwa taifa lililoendelea. Ujenzi wa taifa muda huo ulikuwa ukifanyika, wajenzi hawa walikuwa wakitega kujenga, huku wengine wakiwa ni wafuja vifaa ambavyo vingetumika kwa ajili ya kujenga ujenzi wake. Hawakujali kabisa hiyo ilikuwa ikirudisha nyuma muda ambao ulikuwa umepangwa kwa ajili ya kufikia maendeleo. Wao waliendelea kufuja tu hizo mali. Ilipokuwa imetimia saa 8 kamili, Mheshimiwa Mahujuraja ambaye alikuwa ametoka hospitalini siku iliyokuwa imepita alienda moja kwa moja hadi kwenye gereza la Ukonga. Huko alikuwa ameomba kuonana na waziri mwenzake ambaye alikuwa na tuhuma nzito sana. Kutokana na uzito wake alikubaliwa mara moja na akawa amepelekwa kwenye chumba maalum ambacho alikuwa akitakiwa kuonana naye. Hakupelekwa kwenye eneo ambalo lilikuwa likitumika na wale wote ambao walikuwa wakifika kwa hapo magerezani kuwaona watu wao wa karibu. Alipelekwa huko kutokana na wadhifa wake na hakutaka aonekanike kama alikuwa amekuja kumtembelea huyo anayechukiwa na Watanzania. Walipoketi kwenye kiti wote wawili walikuwa wakitazamana kwa muda wa sekunde kadhaa hadi pale mmojawapo aliponyanyua mdomo wake na kuongea. Umefuata nini Mahujuraja? Mheshimiwa Kabinuki alimuuliza. Kabinuki, come on. Kwa nini nikija kukuona wewe hapa mwanachama mwenzangu na pia uliyekuwa nami bungeni ni kosa? Mahujuraja aliongea. Okay, nakusikiliza maana wewe katika watu ambao ukionyesha kunidhania, sema kilichokuleta hapa fisadi mkubwa wewe. Kabinuki, sasa huko ni kuvunjia na heshima. Mimi fisadi wewe? Asiyekujua nani wewe? Na kwa taarifa yako jua kabisa mwisho wako umefika. Mheshimiwa Kabinuki alipokuwa ametoa kauli hiyo, mwenzake alianza kucheka kwa nguvu sana huku akimtizama kwa dharau. Asa wewe uliye sie fisadi, mbona upo humu ndani? Anawaambia kwamba ipo siku utajulikana tu mafisadi nyinyi. Hiyo siku ni lini tena? Huoni kama Jumatatu unapandishwa mahakamani kule mahakamani mahakama kuu? Unavyojua kabisa kwamba kesi yako mheshimiwa alikuwa ametoa amri iendeshwe haraka sana. Utaendelea kuisubiri hiyo siku hadi unaingia gerezani. Mungu amtupe mja wake. Kama hakutupi mbona sasa kakuacha huku nyuma ya nondo ukilia kama mtoto wa kike aliyepewa talaka? Kabinuki, umekwisha wewe. Si ulikuwa unajifanya kwamba una mdomo sana? Asa kaa hapo ukisubiri mheshimiwa aje kujua ukweli wote ndio akutoe. Subiri tu, huenda ataoteshwa. Nitukane tunavyoweza, ila jua kabisa kwamba nikitoka hapa nitakuja kurudisha yote ulioniambia wewe na Liwale mkiwa mpo nyuma ya nondo. Hizo ni ndoto za Rinacha tu. Subiri hivyo hivyo hadi jua lizame, sisi tunakula maisha mtaani, wewe ukiendelea kula dona tu la humu, maana mheshimiwa kasema kwamba hakuna mlo maalum kwa ajili yako. Kwa heri ndugu. Mheshimiwa Mahujuraja alipokuwa ameongea maneno hayo, Aliondoka ndani ya chumba hiko akiwa anacheka kwa nguvu sana. Alikuwa akimkejeli waziri mwenzake ambaye alikuwa amewekwa hatiani nyuma ya nondo. Msikilizaji, wacha tuweke nukta msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 9. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10 kumaliza simulizi yetu tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Mwito kutoka Kuzimu. Director niko nyuma ya mic msikilizaji, ukiwa ni wewe hapo. YouTube channel Simulizi Mix and application SMX app inapatikana pale Play Store. WhatsApp ni 0677062012. Tupo pamoja katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu ili kupata kujua nini kilijili katika simulizi na ilikuwa imeishia vipi. Mpaka sehemu ya mwisho basi, chao. Karibu msikilizaji, tupate kumalizia simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Wito kutoka Kuzimu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Mheshimiwa Mahujuraji alikuwa amemtembelea Mheshimiwa Kibinuki pale gerezani na akawa anamtolea maneno ya kashfa sana pale. Akamwambia kwamba kama Mungu akutupi mbona akakuacha nyuma ya nondo ukiwa unalia kama mtoto wa kike aliyepewa talaka. Kabinuki, umekwisha wewe, si ulijifanya kwamba una mdomo sana. Sasa kaa hapo ukisubiri mheshimiwa aje kujua ukweli ndo akutoe. Subiri tu, huenda ataoteshwa. Nitukane tunavyoweza, ninajua kabisa kwamba nikitoka hapa nitakuja kuwarudishia haya maneno yote ulioniambia wewe na Liwale mkiwa mko nyuma ya nondo. Hizo ndoto za Linacha tu. Subiri hivyo hivyo. Hizo ndoto za Linacha tu. Subiri hivyo hivyo hadi jua lizame, sisi tukiwa tunakula maisha mtaani. Wewe ukiendelea kula dona tu la umma, na mheshimiwa akasema kwamba kuna mlo maalum kwa ajili yako. Kwa heri ndugu. Mheshimiwa Mahujuraji alikuwa ameongea maneno hayo, akaondoka ndani ya chumba hicho huku akicheka kwa nguvu sana. Alikuwa akimkejeli waziri mwenzake ambaye alikuwa amewekwa hatiani nyuma ya nondo. Ndivyo tunavyokwenda kumalizia msikilizaji simulizi hapa ya Wito kutoka Kuzimu. Nikushukuru msikilizaji kwa pamoja nami tangu mwanzo wa simulizi, na naamini pia umeanzia simulizi na kwenda kwa ajili la mtu kutoka gizani, kwa sababu kisa hiki kilikuwa kinaanzia huko nyuma kabisa na kimeendelea hapa. Na kama kitaendelea mbele basi endelea kubaki hapa pa Simulizi Mix, nitakujuza kinaendelea katika simulizi gani, kwa sababu Norbert Kaila tutakuwa naye kwa muda mrefu sana hapa ndani ya Simulizi Mix. Tupo pamoja katika simulizi mpya iliyotungwa na mtaalamu wa kuitwa Fabian Babuya, mtaalamu wa kazi za ujasusi na upelelezi za hatari kweli kweli. Tutakuwa naye katika simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Idaiwe Maiti Yangu. Yaani Idaiwe Maiti Yangu. Ni simulizi moja la kibabe kweli kweli iliyotungwa na mtaalamu Fabian Babuya. Kama hujawahi kupata kujua kazi zake zinakuwaje, sikiliza simulizi inayokwenda kwa jina la Muuaji Asiyekuwa na Hatia, Innocent Killer, Kisasi au Ita Revenge. Sikiliza simulizi ya Gereza la Hazwa. Sikiliza simulizi inayokwenda kwa jina la Nafsi Zilizotelekezwa na simulizi nyingine nyingi kibao za mtaalamu huyu wa kuitwa Fabian Babuya. Lakini tutakuwa naye katika simulizi hiyo inayokwenda kwa jina la Idaiwe Maiti Yangu. Ukimaliza hii basi hakikisha unaitafuta simulizi hiyo hapa hapa kupitia simulizi yote, basi utaweza kuipata hiyo hapa hapa ndani ya Simulizi Mix. Tuna pamoja kujua nini kilijiri katika kumaliza simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Wito kutoka Kuzimu. Mheshimiwa Kabinuki alibaki akiwa na uchungu mkubwa sana baada ya mheshimiwa mwenzake ambaye alikuwa na uhuru kuondoka. Alijua kabisa kwamba aliyekuwa akistahili kuwepo ndani ya eneo hilo alikuwa ni yeye, lakini kutokana na mchezo mchafu alikuwa amechezewa yeye ndo alikuwa ameingia ndani ya gereza hilo. Ushahidi ambao ungeweza kumweka huyo aliyekuwa akimkejeli nyuma ya nondo haukuwepo kabisa, na ndio maana alikuwa akitaabika yeye baada ya kukutwa na vidhibiti vyote vilivyokuwa muhimu sana kwa ajili ya kesi hiyo. Hakika alikuwa amepewa kesi ya kuiba ng'ombe kwa kuwekewa mifupa ndani ya eneo lake. Huo ulikuwa ni ushahidi tosha wa tuhuma hiyo ya kuiba ng'ombe ambayo ilikuwa ikimkabili. Hakukuwa na ushahidi mwingine wote ule ambao ungeweza kumnusuru. Muda ambao alikuwa anaondoka Mheshimiwa Mahujuraja ndio muda ambao Norbert alikuwa akiingia kwenye nyumba moja ya kifahari sana iliyokuwa iko maeneo ya Mbezi.
Alikuta mwanamke tu mtu mzima ambaye alikuwa amevaa kiheshima sana. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni mchangamfu sana na alikuwa amedhihirisha uchangamfu wake. Norbert alikaribishwa hadi ndani ya nyumba hiyo kwa uchangamfu mkubwa sana kutokana na heshima aliyokuwa ameonyesha kwa mwanamke huyo. Ndio matokeo ya uchangamfu huo aliyokuwa ameupata hapo nyumbani. Alikaribishwa hadi ndani ya nyumba hiyo ambapo alikaa kwenye kochi akiwa yuko sambamba na mwenyeji wake. Karibu sana mwanangu, alizidi kukaribishwa na mama huyo. Asante sana mama. Baba askofu nimemkuta. Norbert alikuwa ametikia ukaribisho huo kisha akamuuliza swali. Kabisa mwanangu, umemkuta. Tena alikuwa akijiandaa kutoka, ungechelewa kidogo tungemkosa. Sasa mama, huu mguu ulikuwa ni wa kwake. Baya, ngoja basi nikamuite sasa hivi. Moyo alikuwa ameongea na kisha kama ameelekea kwenye upande mwingine kabisa wa nyumba hivyo kwenye eneo ambalo lilikuwa lina ukumbi mwembamba. Zilipopita dakika takriban 5 tangu aondoke, aliingia Kardinali Michael akiwa ni mwenye uso usiokuwa na furaha kabisa kutokana na ujio huo wa adui yake. Alibaki kumtizama tu akiwa hata hajaketi kwenye kiti. Norbert alipokuwa amemsalimia kwa uchangamfu, yeye alikuwa amekaa kimya tu wala hata hakujibu salamu hiyo kutokana na kutofurahia ujio wake. Hilo halikumzuia kabisa Norbert asiendelee kutabasamu, kwani alitambua Kardinali Michael hakuwa na ujanja kabisa baada ya kuwa yuko ndani ya nyumba hiyo ambayo kulikuwa na familia yake na si nyumba ile ambayo ingelikuwa yupo yeye na wenzake. Baba askofu wa nchi si na kusalimia jamani. Baba askofu wa nchi si na kusalimia jamani, Norbert alimwambia. Kaila, najua kabisa haukuja kwa heli hapa nyumbani kwangu. Hebu naomba useme kilichokuleta na kisha uondoke upesi. Aliongea kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa ukali. Ah, baba wewe si mtumishi wa Mungu jamani? Au Biblia inakutuma ndo utuambie hivyo namna hiyo sisi wanakondoo wako? Mgeni kwako ni kiumbe kingine kabisa kinachopaswa kupokewa kwa namna ya kipekee kabisa jamani, si namna hiyo hapo babangu. Maneno hayo yalipokamalizwa akiongelea muda huo, Kardinali Michael alijibandika tabasamu usoni mwake la ghafla sana. Akiwa kwenye tabasamu hilo alionekanika mtumishi wa ndani ya nyumba hiyo akileta vinywaji ambavyo alikuwa ameweka mezani kwenye eneo ambalo alikuwa mbali sana alipokuwa na Robert akiwa amevamia ndani ya hema hiyo ya adui yake. Karibuni, mtumishi wa nyumba hiyo aliwakaribisha akiwa na tabasamu pana huku akimtizama bosi wake. Ilibidi Kardinali Michael ajiongee hadi kwenye meza hiyo na akawa ametoa bilauri mojawapo ya kinywaji hicho. Mtumishi huyo alipokuwa amemuona bosi wake akiwa amechukua kinywaji, alitoka kwenye eneo hilo, kwani alitambua kabisa kwamba alikuwa hahusiki na maongezi ambayo alikuwa anaendelea mahali hapo. Haya, sema kilichokuleta hapa. Kardinali Michael aliongea kwa sauti ya chini. Baba Askofu, ndio namna ya kumpa ukarimu mgeni hiyo uliojifunza kupitia sheria za dini. Okay, tuachane nayo. Nimekuja kukupa ujumbe murua sana. Norbert aliongea. Usizunguke Kaila, sitaki mchezo kwenye masuala kama haya na hadi kwenye familia yangu wajue. Okay, nimekuja kukuambia hivi kesho ni 40 yenu. Unaongea nini wewe? Naongea habari iliyotokana na sentensi ambayo ilitokana na vishazi ambavyo vimetokana na kuundwa kwa maneno hadi yakaleta maana. Kesho ndio mwisho wenu. Akamemaliza toka nje ya nyumba yangu haraka sana. Natoka ndio, ngoja nimalize hii hapa juisi hapa maana nimeandaliwa mimi. Ni wasifu wafanyakazi wako kwa kujua kutengeneza juisi namna hii, baba askofu. Alipokuwa ameongea hivyo alikutana na uso ambao ulikuwa umejaa chuki sana kutoka kwa askofu ambaye alikuwa amekerwa sana na ujio wake. Hilo hakulijali kabisa, yeye alikuwa ameachia tabasamu pana kweli kweli akimwambia kwa mara nyingine, hivi umejiandaa vipi kuingia ndani ya gereza lile lililokuwa limechongwa katikati ya mlima kule Iringa maarufu kama nyumba ya giza? Unaiacha familia yako na unaficha wapi uso wako na aibu ya ise? Kaira, nakuambia kama una maana uondoke. Tulia basi kwanza. Hebu fikiria nikiondoka muda huu hapa utamjibu nini mke wako, kwani atahisi kama vile kuna namna hapa. Asijali hilo mimi. Okay, kama hujali ila mimi niliokuwa nimekuja kukuambia ni hayo. Tunajua kabisa mwenye kujua kila kitu kuhusu ripoti amepatikana sasa, ujiandae. Jamaa wa majama yupo raiani. Na baada alipoongea maneno hayo alimaliza sharubati ambayo ilikuwa ipo kwenye bilauri yake na kisha akawa amesimama juu. Muite mama ni mwage basi, huoni kama itakuwa ni vibaya kuondoka wakati amenikaribisha kwa heshima sana. Aliongea kana mtizama Kardinali Michael usoni. Yeye hakuwa na ujanja kabisa kutokana na maneno hayo ambayo alikuwa akiambiwa. Ilibidi tu amuite mke wake ambaye alitoka hadi hapo alipo. Aliagana na Robert akiwa na uchangamfu ule ule, huku mumewe naye akiwa amevaa tabasamu la bandia kutokana na kutokuwa na furaha muda mchache uliopita tangu alipokuwa ametembelewa na huyo adui aliyeigiza kama rafiki mbele ya mke wake. Norbert naye alimaliza kumwaga mke wa Kardinali Michael, hakutaka kabisa kuendelea kubakia kwenye eneo hilo. Aliondoka kwa mwendo wa taratibu sana huku akiwa anasindikizwa na wenyeji wake hadi nje alipoegesha pikipiki yake. Alipanda kisha akawa ameiwasha na kuvaa kofia kichwani. Aliwapungia mkono wenyeji wake na kisha akawa ameweka gia kuiruhusu pikipiki hiyo ianze kuondoka. Alitoka hadi nje ya nyumba hiyo na akaendesha pikipiki hiyo hadi kwenye eneo ambalo lilikuwa na kituo cha kujaza mafuta, ambapo aliegesha kando akiwa si mwenye hitaji la kwenda kujaza mafuta, kwani pikipiki ilikuwa na mafuta ya kutosha ya kuzunguka hadi anamaliza kazi yake. Hapo alitoa simu yake ya mkononi nyingine kabisa tofauti na ile ambayo alikuwa nayo awali. Iliishia mikononi mwa adui zake baada ya kumteka. Aligusa mara kadhaa kwenye kioo hicho cha simu yake na kisha akameweka sikioni baada ya kupata kile ambacho alikuwa akitafuta. Nahitaji sasa hivi uje nyumbani kwa Kardinali. Ufuatie nyendo zake zote uje kunipa taarifa baadaye. Baada ya hapo alikuwa amekata simu kisha akamweka mfukoni. Aliondoa pikipiki yake kwa kasi kubwa sana. Hakuwa na muda wa kupoteza, alikuwa ameamua kumaliza kazi kwani alikuwa amebakiwa na siku moja tu ambayo ilikuwa inafuata. Baada ya hapo atakuwa ameenda nje ya maagizo. Gereza la nyumba ya giza katikati ya milima Iringa. Helikopta ya kampuni ya EASA ilionekana ikishuka kwa taratibu sana katika eneo la ndani la gereza hilo ambalo lilikuwa limejengeka katikati ya milima iliyokuwa iko mkoani Iringa, ambayo ilikuwa imetobolewa kwa katikati. Helikopta hiyo ilikuwa ikishuka kwa taratibu sana kwenye eneo ambalo ndani yake kulikuwa kuna gereza jipya ambalo lilikuwa limejengwa kwa waliokuwa wakifanya matukio makubwa ndani ya Tanzania. Ujenzi wa gereza hili ulikuwa umelifanya liwe ni gereza kubwa nchi nzima, na hakukuwa na gereza ambalo lilikuwa kubwa kushinda hili. Wahandisi waliokuwa wameagizwa kutoka nchini China ambao walipasua milima hiyo na kupelekea uwazi mkubwa sana ambalo lilikuwa limegharimu karibia ghorofa 9 kiurefu kuweza kufika juu mtu akiwa ametokea chini. Hii ilikuwa imefanya iwe ni ngumu sana kwa mtu yoyote yule kutoroka ndani yake, kwani hakukuwa na njia ya kutokea nje. Wafungwa ambao walikuwa wakiletwa ndani ya gereza hilo walikuwa wakiletwa kwa kutumia helikopta na hakukuwa na usafiri mwingine wote ule kuwaleta kwenye eneo hilo, na ndio maana ikaitwa nyumba ya giza. Asilimia kubwa ya eneo la ndani ya gereza hilo kulikuwa kukiongozwa na mataa maalumu, kwani mwangaza ulikuwa ukiingizwa ndani ya gereza hilo ulikuwa ni mdogo sana. Helikopta imefika chini tayari maaskari wa jeshi la magereza walikuwa wameshafika jirani yao wakiwa na silaha nzito. Ilikuwa imetua kwenye eneo maalum lililokuwa limejengwa kwa ajili ya kutua. Maaskari walikuwa tayari wameshaizunguka helikopta hiyo wakiwa na silaha, kwani walikuwa wakijua kabisa kwamba walikuwa wanakuja kupokea mhalifu mwingine mkubwa. Wahalifu wa eneo hilo wote walikuwa ni tishio, hivyo ilikuwa ni muhimu sana katika kipindi chote. Wahalifu wa eneo hilo wote walikuwa ni tishio, hivyo ilikuwa ni muhimu katika kipindi chote wanaletwa, kwani uzembe mmoja tu wangeweza kufanya maafa makubwa sana. Kila mhalifu ambaye alikuwa akiletwa humo ndani alikuwa na utukutu wake mwenyewe. Hakuna ambaye aliyekuwemo humo ndani hakuwahi kabisa kukutwa na tuhuma za kuua au kufanya balaa zito. Asilimia kubwa walikuwa wakiletwa humo walikuwa ni wale magaidi na waliokuwa na makosa mazito sana. Helikopta ilipokuwa imesitisha kuzungusha upanga wake, mlango mmoja ukafunguliwa na kisha mwanamke ambaye alikuwa amevaa mavazi ya kawaida alishushwa akiwa amefungwa pingu kwenye mikono yake yote pamoja na miguu. Mwanamke huyo alikuwa amefunikwa uso wake na alipokuwa ameshushwa tu alikuwa ameshikiliwa mikononi na maofisa wawili ambao walikuwa wamevaa nguo nyeusi zilizokuwa zipo katika mfumo wa gwanda ambazo hutumiwa sana na wanausalama wa EASA, wale ambao walikuwa kitengo kingine ambacho kilikuwa na sare kama jeshi. Maafisa hao walipokuwa wameshuka tu, heshima za kutosha sana kwa wanajeshi wa jeshi la magereza ilikuwa imetoka, na kisha wakawa wamesogelea karibu. Walipeana mikono na wanausalama hao, na yule mwanamke akachukuliwa na kuwekwa kwenye mikono ya jeshi la magereza. Mzigo wenu huo ni hatari sana, zaidi ya hao wanawake wote waliokuwa humo ndani ya gereza hili. Mchungeni sana, atakaa humo hadi pale atakapokuwa amehukumiwa Na akihukumiwa atarudi tena humu humu. Haya ndio maisha yake. Mmoja kati ya maofisa wa EASA ambaye alikuwa ni mkubwa kuliko wengine aliongea. Usijali kamanda, amefika huyu, hatuweza kabisa kutoroka hapa. Afisa mmoja wa jeshi la magereza alikuwa ameongea na kisha kama ametoa kofia ambayo ilikuwa imefunika uso, akawa amekutana na sura ya Josephine, msichana mrembo sana. Afisa alipomtazama Josephine usoni kisha akasema, haonekani kabisa kuwa ni mhalifu huyu, ila hao ndio zaidi ya hatari kabisa. Ana kesi ya kuua maelfu ya watu jijini Dar es Salaam huyo. Hivyo ujue kwamba hii ni zaidi ya hatari. Chungeni sana urembo wake usije ukawadapa, mkautaka huo mwili ulio na umbo lenye kuvutia, mtajuta sana, atatoroka huyo. Afisa wa EASA alikuwa ameongea mambo haya. Hakuna jambo kama hilo litakalotokea, sisi tunajali sana kazi yetu na sio kuendekeza tamaa. Msione na wadhania dhana mbaya, natambua kabisa kwamba maisha ya humu kukaa muda mrefu wanaume nyinyi mnazidiwaga sana hapo, muweke umakini sana na sisi tumemaliza wajibu wetu hapa. Akitoroka huyu ndani ya gereza hili lililoshindikana kupatikana na kufanya hivyo, mkuu N001 atajua kwamba ninyi sasa mjichunge sana. Nafikiri huyo mkuu wetu mnamjua sana. Usihofu kabisa, halitatokea hilo ndani ya gereza hili. Haya, sisi hatuna la ziada, tunaondoka. Baada ya hapo wote waliagana kwa namna ya kipekee sana. Maofisa wa EASA wote wakawa wameenda ndani ya helikopta yao na kuondoka katika eneo hilo. Maofisa wa jeshi la magereza waliokuwa wamempokea Josephine waliingia naye hadi ndani ya gereza hilo ambako kulikuwa na vyumba vyenye taa tupu. Walitembea kwa mwendo mrefu sana, wakawa wameshuka ngazi mbalimbali ambapo walikuwa wakielekea chini zaidi ya gereza hilo ambako lipo katikati ya mlima. Walifika kwenye ofisi maalumu baada ya kutembea kwa muda mrefu, kisha wakawa wamemkabidhi kwa maaskari wa magereza wa kike na wakawa wameondoka. Walipokuwa wamekabidhiwa tu, waliingizwa moja kwa moja kwenye chumba maalumu ambapo alitolewa nguo zote. Zoezi la ukaguzi lilikuwa limeanza, kwani walikuwa wakihofia huenda akawa ameingia na silaha humo ndani. Baada ya kuridhika kwamba hakuwa na silaha yoyote, walimpatia nguo nyingine ambazo ni sare za wafungwa kwenye hilo gereza za rangi ya machungwa. Hapo alimpeleka hadi chumba kingine, aliandikishwa kisha akawa ametolewa. Alikuwa akipelekwa kwa mkuku sana kuelekea huko kulipokuwa kuna chumba cha kufungiwa. Mwendo huo alikuwa akipelekwa ulikuwa ni wa kukera kwelikweli, ambapo ilifikia muda akaamua kuweka mgomo, kwani alikuwa hapendi kabisa kuonewa namna hiyo. Josephine hakutambua kabisa kwamba humo ndani kulikuwa kuna wajeuri watupu. Ingawa walikuwa wamejipamba na kuonekanika kwamba walikuwa ni warembo sana. Kugoma huko kwenda ikiwa jakasa, baada ya kugoma alichotwa mtama ambao ulimpeleka chini mzima mzima kutokana na pingu alizokuwa amefungwa. Akiwa jakasa huko chini, alipokuwa ameanguka alipigwa vilungu ambavyo havikuwa na idadi kabisa, na hapo alijuta kabisa kugoma. Alipokuwa akitoa kelele maumivu wala hata kujaliwa kabisa na maskari wa kike waliokuwa na jeuri kupitiliza. Alipokuwa amezidi kelele, aliongezewa mabuti kabisa ya sehemu mbalimbali za mwili wake. Alitulia mwenyewe huku akiwa anaugulia maumivu, kwani hakuona faida yoyote ya kupiga kelele. Wale maskari wanawake walipokuwa wameacha kumpiga, walimuinua juu kwa nguvu na kisha wakamtazama jinsi alivyokuwa. Josephine alikuwa ana manundu katika sehemu mbalimbali za mwili wake kutokana na kipigo hicho alichokuwa akipewa na watukutu. Leta ubishi tena, tunakuvunja miguu. Ukijifanya umepinda jua kabisa tumekongoroka kabisa, na ndio maana tukatolewa magereza ya kawaida na tukaletwa humu ndani. Askari mmoja wa kike alikuwa ameongea na kisha akampiga kofi la kisogo la nguvu sana ambalo lilimfanya Josephine aone uchungu wa kupigwa na mkono ambao ulikuwa umekomaa sana namna hiyo. Pumbavu. Ongoza njia kenge wewe. Kofi hilo lilikuwa limeambatana na kuambiwa maneno hayo. Hakuwa na ujanja mwenyewe, alikuwa ni mtiifu na alikuwa ameongoza njia kuelekea huko alipokuwa anatakiwa kwenda, kwani alihofia angeweza kupigwa zaidi. Hadi hapo alikuwa hatamaniki kwa manundu katika sehemu mbalimbali za mwili wake, kuanzia usoni, mkononi na sehemu zingine ambazo zilikuwa zikionekanika kuachilia mbali manundu mawili ya asili. Alipelekwa hadi eneo ambalo lilikuwa na ngazi hapa, akasukuma akiambiwa ashuke kwa haraka haraka. Josephine alishuka kwa haraka akiwa anahofia kuongezwa tena kipigo kingine.
Walikuja kutokea kwenye eneo ambalo lilikuwa lina vyumba vingi sana vya magereza vilivyokuwa vimejengwa kisasa zaidi, tofauti na magereza mengine ya ndani ya Tanzania. Alipokuwa akitembea kupita kwenye njia ambayo ilikuwa imetenganisha vyumba hivyo, baadhi ya wanawake wengine watukutu waliokuwa wakimnyoshea mikono kutamani sana kama angelikuwa yuko ndani ya chumba chake chao. Wao hawakusimama naye, waliongoza naye hadi kwenye chumba kimojawapo ambacho watu wake walikuwa wametulia tu. Hapo askari mmoja wa kike alikuwa amefungua mlango kisha akamsukuma kwenye usawa mlango wa chumba hicho kilichokuwa kimejengwa kwa ukubwa wa wastani, kikiwa kina kila kitu ndani. Kilikuwa ni chumba ambacho kilikuwa na mwangaza kila muda, huku ndani yake kukiwa kuna vitanda vitatu vya kubebana. Ndani ya chumba hicho alishuhudia wasichana watatu wakiwa wamekaa wakicheza karata. Alisimama mlangoni hapo akiyatathmini mazingira ya humo. Kabla hata hajamaliza kuyatathmini, alifunguliwa pingu zote alizokuwa amefungwa na kisha akasukumiwa ndani kwa nguvu. Aligeuka kutazama binti watatu ambao walikuwa wamevaa sare kama zake wakiwa wanacheza karata. Alibaki anashangaa tu wasichana hao ambao walimtizama kwa nyodo kila mmoja, na kisha akawa ameendelea kucheza karata kama kawaida. Josephine hakuwajali kabisa, akawa ameenda hadi kwenye eneo ambalo kitanda kimojawapo kilikuwa kitupu, kisha akawa amejilaza akiwa anasikilizia maumivu. Alipojilaza tu kwenye kitanda hiko, wale wasichana waliweka karata zao chini, kisha wakawa wameenda hadi hapo alipo. Bila hata kuuliza, mmojawapo alimvuta mguu akamwangusha chini, kisha akampiga teke la mbavu. Kenge, umeingia umetukuta humu ndani, hivyo ni wakubwa, salimia wewe, aliongea mmojawapo ambaye alikuwa amenyoa upara huku akiwa amekunja uso kihasira zaidi. Mwingine alikuwa akimkanyaga na hapo alikuwa amemkasirisha zaidi sana. Hakuwa akitaka kuonewa zaidi, kwani kile kipigo alichokuwa amepewa na maskari wa jela wa jeuli kilikuwa kikimtosha kabisa, hivyo hawa aliona hawana sababu ya kumuonea. Alipowatizama watu wenyewe alikuwa anamuonea kwa ndugu zake sana. Hivyo aliona hiyo ilikuwa ni dharau kubwa sana kwa hao watu kumuonea. Hakutaka kabisa kuruhusu mwingine ampige teke, kwani aliona kwamba atakuwa amemdhalilisha sana. Watatu alipokuwa amenyosha mguu ampige teke, aliudaka na kisha akamrudisha nyuma. Alijifyatua na kusema, kisha kama amempiga teke zito sana yule msichana ambaye alikuwa ana sura ya kitoto zaidi akiwa amenyoa kipara. Mwingine alipokuwa anataka kuingilia alimrudisha na teke kali sana hadi akaenda kujipigiza kwenye kitanda. Yule mwenye upala aliona alikuwa amefanyiwa kitu ambacho hakutakiwa kabisa kufanyiwa na mtu kama huyo ambaye anaingia muda huo tu gerezani, wakati wao walikuwa na miaka wakitumikia kifungo, ingawa walikuwa wana muda mfupi ndani ya gereza hilo. Alimjia kwa kasi sana na kumfuata Josephine akiwa na lengo la kumzoa anguke naye chini. Kuja huko kwa kasi alipitiliza baada ya Josephine kumkwepa na kisha kumuongezea na teke la kisigino lilokuwa limempata kiunoni. Yule msichana mwenye upala alienda moja kwa moja akajigonga kwenye nondo ngumu sana za gereza na kupelekea kishindo kikubwa sana kisikike. Wafungwa wote wa kike ambao walikuwa hapo magereza mkabara na hilo walikuwa wanashangilia kwa nguvu sana. Baada hapo Josephine alipiga sarakasi moja maridadi kweli kweli, akawa ametoa kitanda cha juu akajilaza. Wale wafungwa wengine watatu walipoona vitendo alivyokuwa akivifanya walinywea wote, wakaona kabisa walikuwa wamepata mbabe zaidi yao. Baada ya hapo wote walijikusanya sehemu moja na kisha wakawa wamemsogelea karibu Josephine. Aliwatizama kwa macho makali, lakini alikutana na matabasamu kwenye uso zao. Geto, aliongea yule mwenye upala kisha akawa amenyoosha mkono kumpatia akiwa na tabasamu. Josephine naye alionyesha tabasamu kisha akawa amempatia mkono. Frida, mwingine alifuata ambaye alikuwa amesuka mabutu akijitambulisha na kisha akampa mkono. Stella, alimalizia wa mwisho ambaye alikuwa amesuka minyosho akampa mkono, kisha wote kwa pamoja wakamtizama kwa tabasamu akisubiria jina lake. Josephine alijitambulisha. Karibu. Walimkaribisha huyo mwenzao mpya ambaye alikuwa ameletwa humo ndani. Wasichana watatu walikuwa ni wale ambao walikuwa ni marafiki zake marehemu Anie waliokuwa wamekamatwa kwenye kisa cha Shujaa. Sasa walikuwa pamoja humo ndani na walikuwa wamefurahia sana kupata rafiki mpya ambaye alikuwa amewapa kipigo muda mfupi tuliopita baada ya kumchokoza. Wamepata mbabe mpya. Usiku. Majira ya usiku tayari mtu ambaye alikuwa ametumwa na Robert kwenda kumfuatilia Kardinali Michael alikuwa amesharudisha majibu. Alikuwa amemtaja kila kitu juu ya mahali ambapo alikuwa akienda Kardinali katika kipindi ambacho huenda haendi ofisini.
Robert alikuwa ameshamwagiza huyo kijana ili aweze kupapata hapo, kwani aliamini kabisa kuwa kama Askofu Radamali alikuwa yuko hapa nchini, basi mtu ambaye alikuwa amemficha alikuwa ni huyo huyo na hakukuwa na mwingine ambaye angeweza kumficha yule askofu kabisa. Vyeo vya kidini walichokuwa navyo vilimfanya kabisa amini kabisa kwamba alikuwa amefichwa hapo na huyo mtu. Alikuwa akitambua kabisa kwamba huyo kardinali hakuwa mtu wa ziara majira ya usiku. Sasa alikuwa amepata habari muda mfupi uliopita, alikuwa akitoka kwenye nyumba yake ambayo ilikuwa iko huko Tabata Kinyerezi, ikiwa na ulinzi mkali sana ambao alikuwa ameuona baada ya lango kuachwa wazi. Muda Robert alikuwa tayari ameshawasili kwenye eneo la nyumba hiyo baada ya kupokea taarifa hizo. Alikuwa amevaa mavazi ya kininja ambayo yalikuwa na rangi nyeusi kipindi akiwa anaufikia ukuta wa nyumba hiyo. Alitumia ufundi wake wa kininja kama amepanda juu ya ukuta huo hadi ndani ambako alijiachia na kutua chini, kisha akajibilingita akiepusha asitoe mshindo. Baada ya hapo alijisogeza hadi eneo la jirani na kwenye maua, kisha kama amejibana kwa muda mfupi akisubiri. Muda huo huo alipita mlinzi ambaye alikuwa ana silaha. Mlinzi huyo alipokuwa amefika usawa wake alimrukia shingoni na kisha akamwekea kitambaa mdomoni. Alimshikilia kwa nguvu sana hadi alipokuwa ametulia, na ndipo akamsogeza pembeni na kumweka kwenye maua ya nyumba hiyo. Alinyata hadi upande mwingine kabisa ambao ulimfanya mlinzi mwingine namna hiyo hivyo, kisha akamficha. Alifanya namna hiyo akizunguka nyumba nzima akitumia kitambaa ambacho kilikuwa kina dawa ya nusu kaputi. Dakika 4 baadaye eneo zima la ndani ya nyumba hiyo lilikuwa ni tupu kabisa, hakukuwa na mlinzi ambaye alikuwa akizunguka humo ndani. Baada ya kufanya hivyo, Robert alikuwa amekwea hadi juu ya bati la nyumba hiyo. Alienda hadi sehemu ambayo kulikuwa kuna tundu kubwa sana ambalo angeweza kupita hata yeye mwenyewe. Tundu hilo lilikuwa ni kutokana na kuwepo kwa sehemu ya moto ndani ya sebule hiyo ambayo wazungu hupenda sana kujenga wakiwa wanaota moto. Nyumba hiyo ilikuwa imejengwa kwa mtindo huo, ingawa ulikuwa ukijulikanika kabisa kwa mtindo huo ulikuwa ukijengwa kwenye nyumba ambazo ilikuwa zipo maeneo ya baridi sana. Robert alikuwa ameingia ndani ya tundu hilo na kisha akawa ameshuka taratibu hadi chini. Alikuja kutokea kwenye uwazi mkubwa sana. Eneo hilo alipokuwa amechungulia tu, alikutana na teke kali sana ambalo lilimfanya aanguke mita 1 mbele. Alipokuwa yupo chini, alimuona Askofu Radamali akiwa anamjia huku akiwa ametanguliza goti lake mbele kupiga pigo la kumaliza moja kwa moja. Hakutaka kabisa kuona akipigwa pigo hilo kizembe sana, aliamua kujibiringisha kwa upesi sana, akaenda pembeni kisha akasimama wima akikabiliana na adui yake. Niliuhisi ujio wako ninja mwenzangu, Askofu Radamali alikuwa ameongea na kisha akawa ametoa ishara ya kininja. Watu wawili walikuwa wamekaa mkao mmoja chini ya sakafu ya nyumba hiyo. Walianza kuweka ishara mbalimbali ambazo maninja huweka kabla ya kupambana. Baada ya hapo walinyanyuka taratibu na kisha walikaa mkao wa kupambana. Mpambano ulianza kwa askofu kurusha mateke mawili akiwa yuko juu mfululizo, na yote yalikosa lengo kutokana na wepesi aliyokuwa nao Robert katika kukwepa. Naye alikuja na ngumi mfululizo na kisha karusha teke. Mapigo yake nayo yalionwa na askofu ambaye alipangua kisha akarusha teke la miguu miwili la kifua. Teke nalo likawa limepita, kwani Robert aliumba pembeni kiufundi kisha akamsukuma na mguu wake akaangukia kando akiwa bado yuko juu. Askofu alipoanguka chini alijifanya kwamba anasimama na kisha akawa amekunja ngumi kwa namna ya kuvizia akimtazama ninja mwenzake ambaye alikuwa amefunika uso wake. Pigo hilo alilokuwa amepigwa muda huo alijua kabisa kwamba mpigaji alikuwa na Robert, kwani alishawahi kumuotea hapo awali walipokuwa wakipigana. Sasa akaweka akili yake sawa aweze kujaribiana na Robert akiwa anakumbuka mitindo yake yote ya kupigana alikuwa ametumia. Hapo alikumbuka kabisa kwamba hizo zilikuwa ni mojawapo kati ya mbinu ambazo Robert alikuwa amezitumia wakati akipambana naye. Alijiweka sawa na kisha akawa ameingia tena uwanjani kwenda kupambana naye. Muda huo alionekanika kuyamudu mapigo yote ambayo alikuwa akiletewa kutokana na kukumbuka mitindo yote pindi alipokuwa akipigana naye. Alifanikiwa kumwotea Robert pigo la mgongo ambalo lilimpelekea hadi chini. Alitaka kufuata akamuongezea, lakini Robert alibinuka kwa sarakasi akiwa yuko hapo chini akatua kando. Hapo alijipanga upya kumfuata mpinzani akijua atakuwa na mtindo ule ule. Alipojaribu kutia ngumi alijikuta yupo chini, kwani tayari mpinzani wake alikuwa ameshabadili mtindo.
huku akichanganya na mapigo ya ninjutsu alimaarufu kama ninja. Mapigo hayo yalimfanya askofu aingie kwenye wakati mgumu, kwani alikuwa akionja sakafu ya nyumba hiyo kwa mara nyingine tena na mara nyingi sana. Kila alipokuwa anapiga pigo moja hakukata tamaa, akaendelea kumfuata tu Robert. Mapigo ya judo yalikuwa yanatumika ndio mapigo ambayo yalilainisha kila kitu kwa Robert. Ndani muda mfupi askofu alikuja na pigo la kutumia miguu yake. Mzee wa kazi alikwepa pigo hilo kwa kuyumba pembeni, kisha alimrusha kwa mtindo wa judo. Askofu akaenda kuangukia ule ubavu wake ambao alikuwa amemuumiza. Maumivu yalianza upya na hata alipokuwa amesimama hakusimama kisawasawa. Alizidi kujiongezea hatari, kwani mpinzani alikuwa ameshajua tayari kwamba alikuwa ameumia. Alichokifanya ilikuwa ni kuja na mtindo mwingine wa kupigana. Ulikuwa ni mtindo wa sarakasi, kisha akawa anaachia pigo moja. Hiyo ilimchanganya sana askofu na akajikuta akiwa anapigwa sehemu ile ile aliyokuwa ameumia, kwani alikuwa ameonesha kwamba ameumia. Jambo la hatari kuliko yote ni kumuonesha mpinzani wake kwamba ameumia, na askofu alikuwa tayari ameshafanya kosa hilo. Haikupita dakika za kukadiria ziwe zimefika 5 hivi, askofu alishavunja mbavu zake kwa mapigo ya mchanganyiko. Hakuwa tena na ujanja, na Robert muda alimvunja mkono kwa kuzungusha kijudo akijaribu kurusha ngumi, lakini hakukubali kushindwa kabisa. Alirusha teke ambalo lilikuwa limekosa lengo baada ya mpinzani kubonyea chini. Akiwa amebonyea huku chini, alipiga teke la pembeni alimaarufu kama Yoko Geli Kekome ambalo lilikuwa limetua kwenye maungio na kumvunja kabisa. Askofu alianguka chini akiwa hana ujanja tena. Akiwa yupo hapo chini, Robert alimjia na kumsogelea akamchomoa upanga wake ambao alikuwa ameuweka kwa nyuma. Askofu alijua kabisa kwamba ulikuwa ni mwisho wake na alikuwa yuko tayari kwa kufa kifo cha kukatwa kichwa. Alijiweka tayari kukatwa kichwa, lakini upanga huo ulienda kutua kifuani kwake, likaingia kwenye sehemu ambayo moyo upo. Alitoa macho nje kwa nguvu sana baada ya kuchomwa eneo hilo, kisha akatanua kinywa chake. Huo ndio ukawa ni mwisho wake wa kucheza na usalama makini sana ndani ya Afrika Mashariki. Sasa si kiumbe hai bali ni aliyeporwa uhai. Ustahili kufa kifo cha kiheshima sana cha kininja wewe, alimwambia, kisha akawa ameachia panga na askofu akadondoka chini kama gunia. Robert alipomaliza kazi hiyo akatoka nje ya nyumba hiyo kwa kupitia njia ambayo alikuwa amekuja nayo, na kisha akawa ameruka uzio na kutokomea mbali na eneo hilo. Mapema asubuhi Ikulu. Muda ule wa kikao ambacho kilikuwa kimeandaliwa ulikuwa umekaribia. Wahusika wote waliokuwa wakitakiwa kuwepo kwenye kikao hicho walikuwepo hapo. Mawaziri wawili ambao ni Mheshimiwa Liwale na Mheshimiwa Muhujuruja walikuwepo. Upande mwingine walikuwa katibu wa Wizara ya Nishati na Madini pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi. Humo ndani pia muhasibu wa bandari Bwana Mushi alikuwepo. Afisa wa juu kabisa wa mamlaka ya mapato Bibi Kishimba alikuwepo pia. Upande wa jeshi la wananchi Tanzania, Luteni Jenerali Belinda ambaye alikuwa ni mnadhimu mkuu wa jeshi alikuwepo. Upande wa jeshi la polisi kulikuwa kuna kamishna Fisadi pamoja na IGP Mbwambo ambao walikuwepo wamekaa hapo. Muda huo hakuonekanika na Robert wala mtu mwingine yote ule. Kiusalama tu alikuwa ameonekanika kwenye meza hiyo Moses Gawaza. Wote walikuwa wamepambwa na tabasamu kwenye nyuso zao, kwani waliona ulaji ndio huo ambao ulikuwa ukijileta wenyewe. Nyuma ya kiti cha kila mmoja alikuwepo yupo mwanajeshi ambaye alikuwa amesimama kikakamavu sana. Hiyo aliambiwa kwamba ilikuwa kwa ajili ya ulinzi tu wa mara hapo kutokana na unyeti wa jambo ambalo lilikuwa likiongelewa. Waliamini moja kwa moja kwani kila aliyekuwa amesimama alikuwa na mlinzi wa aina hiyo nyuma yake. Ulipotimia muda, walimuona Rais Zuberi akiwa anaingia humo ndani akiwa ameongozana na watu wawili. Mmoja alikuwa hajulikani kwani alikuwa na ndevu nyingi sana na mwingine alikuwa na Robert. Wote humo ndani walikuwa wamesimama na maofisa wale ambao walikuwa na vyeo vya juu kabisa walitoa saluti, huku wale ambao walikuwa ni wadogo walisimama kiheshima. Rais Zuberi pamoja na wote ambao walikuwa wameingia naye walichukua nafasi wakakaa. Hapo kikao kilifunguliwa ulipokuwa umefika muda na Rais Zuberi. Natumaini wote ni wazima kabisa wa afya. Hilo Tunamshukuru Mungu sana na pia niwapongeze kwa kuja hapa ndani ya eneo hili. Ningependa kuchukua nafasi hapa kumtambulisha huyu mmojawapo ambaye mlikuwa hamumjui kabisa hapa. Anaitwa Jama wa Majama. Rais Zuberi alianza utangulizi na kisha kama ametoa utambulisho kwa Jama ambaye alikuwa ametoa ndevu alizokuwa amezibandika kisha kama amesimama juu. Watu wote waliokuwa hapo kwenye mtandao walipomuona tu mioyo yao ilipigwa kwa nguvu sana. Niliwahi kusema kwamba nitapambana na ufisadi na kila aliyekuwa ameshikwa na tuhuma hizi alihukumiwa. Huu mwendo unaendelea. Sasa naomba kila mtu atulie humu ndani, Jama wa Majama asome ripoti nzima ambayo haikufika kwenye mikono yetu. Hakuna ziara ya rais wa Marekani bali mlioitwa mmeitiwa hili. Muda huo huo ilitoka amri hiyo na hata humo ndani zilikuwa zimepunguzwa mwanga taa hizo na kisha kurusha picha ukutani. Projekta ilikuwa imewashwa na pembeni kulikuwa kuna ubao mdogo hivi wa kuandikia na kalamu kuweka alama. Jama alitoa kisha kumkuja nazo tano akaziweka kwenye meza maalumu na kisha akaziwasha. Hadi siku tunamaliza uchunguzi huu, mimi na wenzangu tulikuwa tumepanga kabisa kwamba ripoti hapa ya akiba tuifiche kinamna ya kipekee bila mtu yote kujua. Tulitia password kwenye laptop nne tofauti ambazo ni hizi hapa, zenye ukubwa mdogo, tunakisha hii hapa kubwa tukatumika ripoti hiyo. Maneno yaliyokuwepo kwenye laptop hizi nne, unapata neno bara, jangwa na ustaarabu, barabara, liwe na mahujaji, alikuwa umra au hija. Aliweka utua kisha kama itizama kama alikuwa anasikilizwa. Neno lisilokuwa na maana kwa mtazamo wa kawaida, ila neno lenye maana kubwa sana. Hili neno ambalo ndio neno la siri la kufungulia mafaili yote hapa kwenye ripoti. Lakini yote neno la siri, lakini bado ulichambue. Wazungu wanasema transcribe. Sawa. Ndio utapata neno la siri la laptop yenye ripoti kamili. Aliweka kituo kwa mara nyingine tena. Muda huo Mheshimiwa Liwale alinyanyuka kwenye kiti chake. Mheshimiwa, kumradhi kidogo, naenda msalani, alisema. Kaa kwenye kiti Liwale mpaka laptop ifunguliwe ndo utaruhusiwa. Rais Zubeir alikuwa amemzuia kabisa na hakuwa akipinga, alikaa chini. Bara, jangwa na ustaarabu na ustaarabu barabara, tukilichambua tunapata ufupisho wa barjan na ustaraba. Sasa tuyabadili maneno haya ya silabi na irabu tutakazokuwa tumezipata. Kifungu cha kwanza na kiunga na kifungu cha tatu na kisha na kiunga tena na kifungu cha tano, inakuwa ni Barnaba. Na hapa unapata jina la mtu Barnaba. Kifungu cha pili nikiunganisha na kifungu cha nne napata Jansitu. Unapata jina Jansitu. Jamaa alikuwa ameweka kituo tena hapo. Muda huo huo Mheshimiwa Liwale na Mheshimiwa Mahuru Jaraja walikuwa wako tumbo joto. Tuje kifungu liwe na mahujulali, alikuwa umra au hija. Tunachukua riwe, mahuji, ale, uraja. Ufupisho na chukua hicho kifungu cha kwanza na cha tatu tunaunganisha na linakuwa ni liu na ale. Tunapata jina la mtu anaitwa Liwale. Tukichukua kifungu cha pili na kuunga na kifungu cha nne, yani mahuji na uraja, tunapata jina la mtu Mahujuraja. Sasa hapa pasiri ndio imekamilika. Tuunganishe vifungu vya kwanza pamoja katika kila upande na vya pili pamoja. Barnaba, Liwale na Jansitu Mahujuraja. Ndio unapata sasa. Tuingize sehemu ya neno la asili kwenye faili hili hapa. Laptop kubwa itadai mara mbili. Na ukiingiza maneno kwa wakati tofauti tofauti, tukianza na la kwanza. Jamaa alipokuwa ameongea hivyo, alihamia kwenye tanakilishi ambapo picha kubwa ilikuwa ikionekanika juu yake. Aliingiza maneno yake kama alivyokuwa ameyasema, na hapo faili hilo likafunguka na kila kitu kikawa kipo wazi. Hatua imekamilika sasa. Kabla hatujaendelea, napenda niwaambie kwamba wahusika ambao majina yao ni password ndio wahusika wakuu wa uhaini huu hapa, wakiwa wanatumia jina roho kwa Mheshimiwa Liwale na moyo kwa Mheshimiwa Mahujuraja. Alizidi kuweka mambo wazi, na alipokuwa amefikia hatua hiyo, Mheshimiwa Mahujuraja alizidiwa na shinikizo la damu, alianguka chini na kupoteza fahamu. Askari toa huyo upige pingu huku, hamna huduma ya kwanza huku. Weka pingu na Liwale pia. Rais Zuberi alitoa amri na kisha wote wakawa wamefungwa pingu na wanajeshi na kutolewa nje. Baada ya hapo Jama alianza kuichambua ripoti nzima hadi alipokuwa amefika mwisho. Alipofika mwisho ilikuwa imetumia takriban saa 2. Muda huo wote ambako kwenye mtandao huo walikuwa na pingu tayari, huku wengine machozi yakiwa yanawatoka. Waliobaki humo ndani walikuwa ni Rais Zuberi, Jama wa Majama, LJ Blinda, Nobati, Moses na IGP Mbambo pamoja na maskari wote wa jeshi la wananchi. Mwisho wa mafisadi wote ulijulikana, na hapo ndio ikawa ni nafasi nzuri kwa Mheshimiwa Kibinuka kuachiwa huru siku iliyofuata tu baada ya kujulikanika kwamba hakuwa na hatia. Ijulikana wazi kwamba wale ambao walikuwa wakihusika kwa yote hayo walikuwa ndio hao ambao walikuwa wamemkamata. Agizo likatolewa kwa Rais Zuberi wote wachukuliwe pesa zao za benki, wakafilisiwa mali na kisha wakawa wameshtakiwa. Walianza kuwa ni wenye kwenda mahakamani kuhudhuria kesi zao kila muda. Juma chache zijazo wote wakahukumiwa vifungo vya maisha kutokana na mauaji ambayo walikuwa wameasuka, na walitupwa kwenda shimo la giza kule ambako walikuwa watu wenye makosa kama yao. Huo ndio ukawa ni mwisho wa wale wote ambao walikuwa wamesuka mabomu ya barua waliokuwa wanaita wito kutoka kuzimu ili wapoteze ushahidi wa ufisadi wao. Ulikuwa ni muda ambao Norbert alikuwa ameongezewa likizo, akawa yuko na familia yake tu akifurahia. Alimkumbuka sana mtoto wake katika muda huo na alikuwa ametumia kushinda naye ndani baada ya kumaliza kazi hiyo ambayo ilikatisha raha ya kukaa na mtoto wake. Alifurahia kukaa na mwanamke ambaye alikuwa akimpenda katika muda huo wa likizo ambaye alikuwa amepewa na ofisi kupumzika. Alibaki akiwa yupo na Nurini pamoja na mwanae katika kipindi chote hicho cha likizo yake. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu ya 10 na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri Wito kwa Kutoka Kuzimu. Tuwe pamoja katika simulizi inayokwenda kwa jina la Idaiwe Maiti Yangu iliyotungwa na mtaalamu Fabian Babuya. Director nitakuwa niko nyuma mic kama kawaida. Simulizi Mix watakuwa ndo waandaaji. Msikilizaji utakuwa ni wewe hapo. Nikushukuru kwa kuwa nami kutokea mwanzo mpaka mwisho. Mission inayofuata na Robert Kaila, baki hapo Simulizi Mix, nitakujuza ni mission gani atakuwepo mwamba huyu. Kati ya zilizopita tuna simulizi ya Shujaa, Fagio la Chuma, zote hizo ziko nyuma, lakini pia kuna simulizi nyingine kibao zinakuja mbele. Baki hapa hapa, nitakujuza huyu mwamba katika upelelezi na ujasusi alikuwa ni hatari kiasi gani. Tuwe katika zinazofuata. Mpaka wakati ujao, asante na alamsiki.